Nianze kwa kukupa pole kutokana na matokeo hii leo. Unauzungumziaje kwanza mchezo?
Leo tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Jumapili kwangu mimi kama kawaida lazima nishiriki chachi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekuja kwenye game Meja Isamuhyo. Nimeangalia game, mchezo wa mpira una matokeo katili, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Lakini kwa kifupi timu yangu bado. Timu yangu leo imecheza kipindi cha kwanza. Na alipoumia Majebele, yule aliyekuja kuchukua nafasi ya Majebele ikawa naye hamna alichotupa sisi tuliokuja kuifuatilia mechi yetu. Kwa kifupi, sikulizika na mpira tuliocheza. Mpira bado. Yaani Simba naijua mimi. Simba naijua mimi na mpira unaochezwa vitu viwili tofauti. Mpira sio mzuri, mpira wa ajabu. Yaani ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wanacheza kama hawana fitness, kama wajala. Yaani kwa kifupi, kama kuna uwezekano ili dirisha dogo hawa tuliona leo waliocheza chini ya kiwango wote tuwafatue tu, kila mtu aende kwa mamake akafanye shughuli zake tu. Yaani kila mtu aende kwao. Watuachie timu yetu, tuwe na wachezaji wenye kujituma. Wachezaji tunaona wanaojituma. Sisi tunaona wachezaji. Ujue sisi sio watoto wadogo. Sisi sio watoto wadogo. Tunaona timu inavyocheza. Wapo wachezaji wengine wanacheza, yani unaweza kuhisi labda kama hawajala. Yani hata sielewi yani wanacheza mpira ambao sio Simba tuliozoea. Simba si hatuchezage mpira huu. Hatuchezi Simba mpira huu kabisa, hatuchezi mpira huu. Simba inajua mimi na mpira tunaocheza ni vitu viwili tofauti. Wengi wanacheza yani kama yani mtu mpira mwenzake ana mpira, kwanza wanachosha wenzao. Unajua kuna wachezaji wengine wanajituma, unaona kabisa wanavyojituma. Sasa wengine wanatembea tu, wanatembea, yani wanatembea. Dirisha dogo, kama mtu unajiona kwamba huna uwezo tena kutaka kuitumikia Simba, andika tu barua kwa uongozi hapa hapa dirisha dogo, tujue hata tumtafute nani. Ikiwezekana pale Simba B tumwambie hata Boko atuletee wachezaji. Yani quality wanaonyesha hii wachezaji. Kwa kweli inasikitisha. Yani wengine wanacheza mpira kama watoto wadogo, kama wajala, hata weleweke wanacheza mpira mbovu. Simba tuchezagi sisi mpira huu. Hatuchezi kabisa mpira huu ambao mimi nilozoea Simba yangu. Wengi wanacheza mpira kama watoto wadogo. Yani sielewi kitu gani kinachoasibu. Kwa kifupi, mwaka tumeanza vibaya. Yaani mpira wanaocheza wao, hata wale tucheza sisi na mashabiki wa Yanga, sisi ndio tumecheza mpira mkubwa sisi mashabiki kuliko wao. Sisi mashabiki tumecheza mpira mkubwa wa kujituma sisi mashabiki kuliko hawa. Hata wale Simba Queen. Wale Simba Queen wanajituma sasa hivi kuliko hawa Isinia. Isinia wana shida gani? Hawa wanapewa kila kitu.
Ndio.
Hicho wanachotufanyia kwa kweli wanatukosea, wanatuumiza. Wanatuumiza. Leo hamna hata, yani leo tumecheza mpira kipindi cha kwanza. Kumia yule Majebele, kuingia yule nani Kibu. Yani ndo
Shughuli imeisha.
Yani kwa kweli anachotufanyia, mimi nachowaambia Mungu anawaona. Hicho anachotufanyia hicho Mungu anaona. Kama kwa makusudi, kama kwa maagizo ya mtu. Unajua mimi kuna kauli moja aliongea kiongozi wetu mmoja kwamba timu yetu inapofanya vibaya, wapo baadhi ya viongozi wanashangilia. Sasa mimi ile kauli ujue mimi nimekula mkate wa sia na nimekula sembe ya kengele tatu na nimezaliwa Ocean Road.
Ndio.
Wakubwa wetu wale viongozi wetu kule juu wakae sawa sawa. Hicho wanachotufanyia sio kizuri.
Usajili si umeona lakini
kama usajili unaendelea, hao waliocheza leo chini ya kiwango, kama ndio mimi ningekuwa kamati ya usajili wote na wafatua. Kila mtu aende kwa mama yake.
Mpaka Elia Mpanzu.
Mpanzu kacheza vizuri. Kipindi cha kwanza Mpanzu wote tumemwona kachangamka, kafanya vitu vyote. Lakini baadaye kipindi cha pili, unajua mwingine uwezo ukawa unajituma wewe, wengine wanafanya kukutegea. Wewe unajituma, wote tunakula mishahara mikubwa, watu wanalipwa dola, ujue wengine hapo. Wako wengine wageni wanalipwa hela nyingi. Hicho wanatufanyia kwa kifupi, wanatukosea. Wanatukosea. Bro, kwanza mimi niwapongeze mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Tumejitokeza kwa wingi wingi mno. Nawapongeza mashabiki wenzangu wote wa Simba Sports. Timu yetu tunaipenda na timu yetu hatutoisusa.
Kwa sababu hii ndio timu yetu na ndio tunaipenda timu yetu. Hawa wachezaji ni wapita njia. Anakuja leo, kesho hayupo. Oku yupo?
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Mimi Ndio sisi mashabiki, na ndio timu yetu ilipo, tupo.
upo.
Tunaipenda timu yetu, isipokuwa wachezaji wa Simba Sports wanatukosea. Kama hawataki kuchezea Simba Sports, muda bado upo. Dirisha dogo tarehe 30 linaisha. Siku bado zipo. Kama unajiona Simba uitaki, achana na Simba, tulete mchezaji mwingine pale aje tufanye kazi.
Kwa mwendo huu ubingwa upo kweli?
Bado mapema. Si mpaka tarehe 30 pale, kama unawafatua unaleta wengine, lolote linawezekana.
Kwa hiyo tutarajie mapya.
Ndio maana yake, lakini kama tutaendelea na wachezaji uchezaji wao huu, labda aje Yesu ndo tuchukue ubingwa.
Inaonekana Mpanzu tu ndo kacheza vizuri peke yake.
Umeonekana Derek umemwona akacheza vizuri, ukimwangalia yule mtoto Nangu, yani kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa wanaipambania logo ya Simba. Wanaipambania Simba Sports, lakini wapo wengine wanacheza chini ya kiwango.
Unasema hao waondoke.
Kwangu mimi binafsi. Kwa sababu mimi najua tofauti na watu wengine. Mchezaji namuona yuko kwenye pichi pale. Sina muona yuko kwenye pichi. Wewe na goli unakosa goli, sasa mimi nimlaumu nani?
Mchezaji. Mchezaji.
Mimi nimetoa kiingilio, nimelipa kiingilio. Ujue kwanza mimi ndio maana nakwambia napongeza mashabiki wenzangu wa Simba. Tumejitokeza hivi. Tumejitokeza hivi katika kusupport timu yetu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.